Asifiwe. Hamjambo? Marahaba, haleluya. Ninamshukuru Mungu tena jioni ya leo. Tuna majira mengine mazuri ya kuyasikia maneno ya Mungu. Na leo ninabadilisha somo. Leo na somo. Ninapenda nizungumze neno moja la mwisho la kuagana leo na kesho. Leo ninaingia kwenye eneo ambalo nimeamriwa na Mungu nilifundishe na niliseme popote ninapokuwa, kuhusu kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi kwa Yesu au kunyakuliwa kwa kanisa. Somo hilo ni zuri, ni somo la pekee sana ambalo tunalikosa sana kwenye mikutano yetu. Lakini wacha niseme leo, maana ni wajibu wangu kusema na nimeamriwa kwamba popote nitakapokwenda lazima niseme kurudi kwake kulinyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wangapi wanafahamu tuko siku za mwisho, nione mikono yao juu. Tuko siku za mwisho. Naona ni wachache wanafahamu, wengine hawajajua bado. Niseme hivi, siku za mwisho hizi tunazoishi kwa mujibu wa maandiko matakatifu zinaitwa ni siku za mwisho. Hizi siku tunazoishi kwa mujibu wa maandiko zinaitwa siku za mwisho. Na ni siku za mwisho tangu siku Roho Mtakatifu ameshuka. Tangu wakati ule siku kuu ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka pale Yerusalemu, siku hiyo ndipo Mtume Petro aliposimama akatangaza akasema, kama ilivyonenwa na nabii Joeli ya kwamba katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo Petro akilinukuu lile andiko la mtume la nabii Yoeli sura ya 2:28 akatamka rasmi, ikawa kwa mara ya kwanza andiko lililotimia la Yoeli na kusemwa siku ya mwisho imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu kipindi kile sasa majira ya kibibilia yamebadilika, yameingia kwenye majira mengine ambayo yanaitwa siku za mwisho. Na kwa kuwa zimekuwa ni siku za mwisho, miaka 2000 imepita tayari. Na tumeambiwa kwamba katika kurudi kwake kuna ishara nyingi zitakazotokea. Kuna ishara nyingi zitakazotuambia tuko karibu na kunyakuliwa. Na tunaambiwa tuwe macho, na tunaambiwa tukeshe, tunaambiwa tuombe, kwa maana siku ile atakapokuja mwana wa Adamu wengi hawatajua na wataachwa. Sasa kwa nini tunaambiwa tuwe macho au tukeshe? Kuwa macho au kukesha ni kuwa katika hali ya kufahamu. Sema amen, amen. Ni eneo la kuwa katika ufahamu. Hebu mwambie mwenzako ufahamu. Sasa tunaweza tusiwe katika ufahamu kwa sababu hatufundishwi au hatuhubiriwi kwamba tuko wakati gani na kwamba kuna ishara gani zinazotushuhudia na kutuhakikishia tuko siku za mwisho. Kwa kanisa tunawalazimu watu wajue, tunalazimu tuhubiri, tunalazimu tufundishe kila wakati. Kwa hiyo kupoteza muda kutokujua habari za kurudi kwa Yesu, mambo yanaweza yakatokea ghafla na usielewe kabisa imekuwaje. Na mimi ninayo agizo la kusema haya. Sema amen, amen. Na kwa sababu nina uhakika wa siku za mwisho kwa mujibu wa maandiko, mimi mwenyewe sasa ninaanza kuwa na mashaka. Watu wengi hawajui ya kwamba wakati wowote katika vipindi hivi tulivyo navyo tunaweza tukaisikia parapanda, tunaweza tukasikia sauti ya malaika mkuu na kanisa likanyakuliwa. Katika kipindi hiki tunachofikiria bado kuna maisha. Kumbe kwa sababu hatuna umakini wa kimaandiko na tuzitazami dalili zilizoandikwa, tunaweza tukapoteza muda. Ghafla ukasikia kanisa limeenda na umebaki.
Kwa sababu hauna umakini, hauko katika utayari. Ni wale wanawali 10, watano wapumbavu, watano ni wenye hekima. Na mimi sitaki kuwa katika wale wanawali wapumbavu. Nataka taa yangu iwake, niwe na mafuta, nione nuru kama hii inayoonekana ya kamera inionyeshe niko wapi katika maandiko matakatifu, na moyo wangu utambue niko katika kipindi gani. Isije katokea parapanda ikalia, alafu nikajikuta niko tunatembea katika mitaa ya Magu nikijua kwamba dunia ipo bado, kumbe mambo yamefika mwisho. Aliyetuambia kuna mwanzo ndiye aliyetuambia kuna mwisho. Aliyesema kwamba kuna kufa ukila tunda ndiye aliyesema yeye ndio ufufuo, na tukaona ufufuo upo. Aliyesema kuna kusamehewa ndiye anasema kuna hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa, kama Mkristo, tunatakiwa tuwe macho, na kusikia habari ya kurudi kwa Yesu hakutufanyi tusifanye kazi, ndiko kunatufanya tufanye kazi mara mbili zaidi. Ikiwa ni kwa kuhubiri, ikiwa ni kama ni biashara, ikiwa ni kitu unachokifanya kukupatia mapato, basi inabidi ufanye kwa bidii, angalau kwa zile dakika za mwisho Yesu akikukuta akukuta unafanya kazi. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona amen ya maneno haya inaonyesha watu wameanza kuwa macho. Haleluya. Hawawezi pigia makofi message kama hizi. Hizi ni message zinaogopewa sana na watu wengi. Hata wahubiri pia wanaziogopa hizi message. Wahubiri wengi hawahubiri, watakaa katikati ya mji, watapiga kelele, wataondoka, lakini hawatasema Yesu yuko karibu. Watu wanaogopa hiyo. Na mimi ninayehubiri siogopi kuhubiri Yesu anarudi. Haleluya. Na nikisikia kwamba Yesu anaweza kaja hata leo, hakunifanyi niogope, kwa sababu nimeishi maisha ninatamani arudi hata leo. Haleluya. Nina shauku, nina ile njaa ya kuingia katika mji ule. Nina hamu, nina kiu kabisa. Hata hii bidii nilionayo katika kuihubiri Injili ni kwa sababu nataka nikiingia katika kipindi kile niingie kama mtu aliyeshinda, ni mtu ambaye amefanya mambo ambaye anastahili kupewa ile kofia ya heshima, ile taji ya heshima. Sema amen, amen. Ndugu zangu, kuna mbingu na kuna jehanamu. Ipo, ipo, ipo kabisa, ipo, na tuna uhakika kwa mujibu wa maandiko. Amen. Tuna uhakika kuna siku moja kila mmoja atasimama mbele za Mungu na atatoa hesabu. Tuna uhakika kabisa kwamba jehanamu imewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake na wale wote waliomkataa Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Jehanamu ipo kabisa. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanapotuambia, naomba tuwe macho, tufikiri, tuwaze, tusije tukatokea mambo haya yakatupata ghafla kama vile mtego unasavyo, maana itawakuta wote ulimwengu. Sasa nikimbie kidogo, maana muda wangu nataka nimalize saa 2 kamili. Amen. Nataka niongee dakika 30 hizi na ninaweza nikalimalizia lisomo kesho. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Nifungue Luka 21. Luka 21. Naanza mstari wa 20. Nitaeleza dalili za kurudi kwa Yesu katika mafungu mawili matatu. Kwanza, andiko hili linaanza kusema hivi kuanzia mstari wa 20, Luka 21 mstari wa 20. Unabii unasema, Yesu akasema hivi: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. 21 mstari, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ni za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Kwa hiyo kulikuwa na unabii kwamba kutatokea wakati mwingine Israeli itavamiwa.
23, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Israeli wataingia katika dhiki, watawawa kwa upanga na watachukuliwa, maana yake watasambazwa kwa mataifa yote. Kwa Israeli inaingia tena kwenye mtawanyiko. Yesu anaongea maneno haya, anaendelea kusema hivi: wataanguka kwa upanga, watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Kukanyagwa ni kumilikiwa. Israeli itamilikiwa na wasio Wayahudi. Wayahudi wataondolewa, watu wengine wasio Wayahudi wataingia pale, watamiliki ile nchi. Lakini andiko likaweka nukta, likasema pointi nyingine ya maana, hata majira ya mataifa ambao sio Wayahudi, wa mataifa walioingia kwenye ile ardhi wakaimiliki, utakapotimia majira yao. Kwa hiyo majira yatafika, wataondoka tena wa mataifa, alafu Wayahudi watarudi katika nchi yao, wataimiliki nchi yao tena. Piga Yesu makofi mazuri kwa hilo neno. 25, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika moyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme kidogo kwa haraka, sina muda mrefu, lakini kesho nitamalizia neno hili. Amen. Kwa nini nimesoma kwa habari ya Israeli? Namba moja, kwa habari ya Israeli, sisi ni Wakristo. Imani yenu haijajengwa juu ya kitabu kingine, kimejengwa juu ya kitabu ambacho kimetoka kwa hao watu wanaitwa Waisraeli. Amen. Maandiko matakatifu tunayoyasoma yametoka kwa hawa wanaoitwa Waisraeli. Haleluya. Na tunaposoma habari za Waisraeli tunagundua Mungu wa Israeli ni nani. Tunagundua kuna manabii, tunagundua ya kwamba kuna maagano ambayo wamepewa. Na huyo Mungu tumemwona kwenye matendo mengi makuu katika historia ya maandiko matakatifu kwa ajili ya taifa la Israeli, akijifunua tu kupitia taifa moja duniani, akajionyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupitia taifa hilo tumempata Masia, tumempata Kristo. Kwa kupitia taifa hilo tumepata wokovu. Yesu mwenyewe alisema kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo tumepata imani hii ituokoayo kwa hawa watu wanaitwa Wayahudi. Sema amen, amen. Nasikilizwa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kufikiri pia, kwa nini habari za kurudi kwa Yesu zinalazimu ziende tena kwenye uhusiano na hilo taifa. Lile taifa lina umuhimu wa kwanza kwa imani na kuisha kwa imani. Lina umuhimu wa kupata habari ya kuanza kwa uumbaji na mwisho wa dunia. Amen. Huo umuhimu naomba sasa tuangalie kwa kurudi kwa Yesu. Amen. Namba moja, unabii huu ambao nimeusoma ni Yesu aliusema alipokuwa duniani kwa habari ya kurudi kwake kulichukua kanisa, lakini akaweka ishara mbalimbali. Ishara kubwa akaitumia taifa la Israeli, ambalo ningesoma mbele zaidi angekwambia kwa mtini jifunzeni, mwonapo mtini umechanua mjue ya kwamba majira ya mavuno kwake yamefika. Kwa nini uwe mtini ni taifa la Israeli, na kwa nini mtini uchanue? Ni kwa sababu Israeli baada ya unabii huu Yesu aliosema, aliusema baada ya kufufuka na kabla hajapaa akatangaza. Kwanza alizungumza maneno haya akiwa ametoka hekaluni, na katika hekalu wanafunzi wakamwonyesha, wakamwambia, tazama jinsi hekalu lilivyo zuri. Naye akawaambia, myaoni haya yote? Akawaambia, halitasalia jiwe hapa juu ya jiwe.
Bila kubomoshwa. Na Wakristo na Wayahudi waliokuwa wanaipenda nchi yao na hekalu lao, lile neno liliwaogopesha likawafanya wasikie huzuni. Baadaye wakamuuliza wakiwa faragani, wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kurudi kwako na ya mwisho wa dunia? Na Yesu akawaambia, hamyaoni haya yote? Ndipo akaanza kutiririka kueleza habari ya siku za mwisho zitakavyokuwa na kwa kurudi kwake. Katika kulijibu hilo akalileta ili taifa la Israeli kwenye eneo la kuvamiwa tena, ambalo litawatoa katika ardhi yao na watatawanywa duniani. Na eneo hilo la kuwatawanya litapelekea Waisraeli wataingia kwenye dhiki, lakini itafika majira Waisraeli pia walioondolewa watarudi katika ardhi yao, lakini hawatarudi kwanza kwa kipindi ambacho watakapokuwa wametawanyika. Itakuwa ni kwa sababu moja au mbili za kutafuta kutimiza kwanza unabii ulionenwa na Mungu kwa habari ya kuwa Ibrahimu baba wa mataifa. Kwa hiyo kutawanyika kwa Israeli kulikuwa na msingi wa kulitimiza alilolisema Mungu kwa Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Sasa Yesu ameshakufa, lazima injili ihubiriwe duniani kote. Sema amen, amen. Kwenye eneo la kwanza la utawanyiko, kabla ya utawanyiko wa dhiki hii, lilitokea kanisa kutawanyika kwenda kwa mataifa, nao walipitia katika dhiki. Wakati walipoambiwa enendeni ulimwenguni mote, kanisa halikuondoka kwenda mahali, lilibaki Yerusalemu. Na lilipobaki Yerusalemu, na Mungu amekusudia wa mataifa wasikie habari za Yesu, ikabidi Mungu amnyanyue mtu anaitwa Sauli, alichape kanisa viboko. Na katika kuleta dhiki katika kanisa, kanisa likampoteza mtu anaitwa Stefano, na wengi walitiwa gerezani, na wengi walipata misukosuko, na hata mmoja katika mitume mwingine anaitwa Yakobo alipata naye dhiki ya kuuawa. Kwa hiyo kanisa lilipotikiswa, ndipo miguu ya Wakristo waliomwamini Yesu, Wayahudi mingi ikaanza kutoroka na kwenda nje ya mipaka ya Israeli. Kwa hiyo dhiki ya kwanza ilikuwa lazima mataifa wasikie injili kwa Wayahudi kuondoka katika ardhi yao. Kwa nini Wayahudi waliamriwa kwa njia ya kiboko waende? Ni kwa sababu wanapenda nchi yao na hawapendi kutawanyika. Wanapenda nchi ambayo Mungu amewapa, tena wanajivunia tuna hekalu, na ya kwamba tukiingia hekaluni tukimwita anatusikia. Sasa na Yesu akatangaza eneo la hekalu kwamba litabomolewa, na linabomolewa wakati Yerusalemu inavamiwa kijeshi. Na hilo jambo likatokea baada ya kupaa miaka 40 mbele yake, mwaka wa 70 AD, mwaka wa 70 AD, Yerusalemu ilivamiwa kijeshi. Israeli ikatawanywa duniani. Wazazi wangu mimi nao leo wote tumetokea katika utawanyiko. Na wale Waisraeli wote mnawaona wengi pale wametoka katika utawanyiko. Wakina Benjamin Netanyahu wametoka katika utawanyiko, wameanza kurudi. Na Biblia inasema Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Na andiko hilo tunaliona kwamba ile nchi ikachukuliwa na watu ambao sio Wayahudi. Na ndio mpaka leo tunasikia migogoro, kuna watu wanadai ile nchi ni ya kwao, wanaitwa Waarabu. Kwa makabila mengine wanaitwa Wapalestina. Wanatamka Yerusalemu ni ya kwao. Hata Donald Trump alipotamka kuitambua Israeli makao makuu yake ni Yerusalemu, ilileta mtafaruku mkubwa mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliweka mkutano wa dharura, na wakapiga kura kupinga uamuzi wa Donald Trump kama rais wa Marekani kuitambua Yerusalemu kuwa makao makuu na kuihamishia embassy ya Amerika katika mji wa Yerusalemu. Jambo hili tisha dunia, kwa sababu dunia bado hawaikubali Israeli kwamba ile ni nchi yao. Bado kuna hiyo fitna inayoonekana katikati ya mataifa, wanaikataa Israeli kuimiliki Yerusalemu. Sasa hali iliyopo sasa hivi, ili Yesu arudi lazima mambo haya yatimie, na yanaenda kutimia kwenye kizazi chetu. Kwa hiyo Israeli walipotawanyika walichukua muda zaidi wa miaka 1900 kurudi katika ardhi yao na kuwa taifa tena. Katika miaka ya zamani 1800 Huko nyuma kulikuwa katika zile ramani za dunia hakuna nchi inaitwa Israel katika ramani. Vita vya pili vya dunia pakatokea hali shida ikawakuta Wayahudi walio kwenye utawanyiko, ndipo Umoja wa Mataifa ukakaa ukasema hawa watu kabila lao ni nchi ipi wanatokea, ili waende kukaa katika nchi yao. Wakaitangaza ile nchi kipande kidogo sana kwamba ni mali ya Israel, wakaenda kupewa pale. Ile siku wanapewa ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 1948. Wakati huo Israeli sasa wanatambulika kutoka katika mataifa mengine. Kuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli na walikuwa ni wenyeji wa Mashariki ya Kati, wakapewa eneo ambalo wenyeji wa Israeli wakati huo waliotangazwa kuwa taifa walifikia 600,000 tu, walikuwa sio wengi, ni watu 600,000 peke yake. Mwaka 1948 baada ya vita vya pili vya dunia. Baada ya vita hivyo, mbele ikafika kipindi Yerusalemu bado iko kwa Waarabu, iko kwenye mikono ya nchi za Kiarabu. Israeli wakaanza vita kuanzia baada ya kuwa taifa mpaka ilipofika mwaka 1967 unabii huu mwingine Yesu aliosema ukatimia. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Unabii unaotimia ni wa Yerusalemu kukanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. 1967 mimi nimeshazaliwa, niko ni mtoto anayetembea na najua kupiga mpira pale nje ya nyumbani. Baba yangu akiwa Tanzania, vita vikatangazwa na baba yangu akaondoka akaenda vitani Yerusalemu. Kipindi hicho wakaingia vitani na nchi ya Misri, vinaitwa vita vya siku sita. Katika kipindi hicho vita vikawa vikubwa na Waisraeli wakaona tumewashinda Waarabu, kwa nini tusichukue Yerusalemu? Mwaka 1967 unabii mwingine unatimia hata majira ya mataifa atakapotimia. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya unabii huu. Ninapokaa na kuangalia haya mambo, ninaanza kuona kuna element za kurudi kwa Yesu. Kuna ishara kubwa, maana Yesu hawezi kurudi mpaka Israeli lazima warudi katika nchi yao, na hawezi kurudi mpaka injili imehubiriwa kwa mataifa yote. Ndugu zangu, ishara ya kurudi kwa Yesu ya kuhubiri injili kwa mataifa inaonekana waziwazi. Kwenye kipindi tangia Israeli imekuwa nchi, mambo ya teknolojia yamepamba moto sana. Ulimwengu umeingia kwenye eneo la udigitali, habari zinafika kwa haraka, hata dunia imekuwa kama kijiji na taarifa zinafika haraka kila mahali kuliko katika kipindi chochote cha historia ya kuumbwa kwa dunia. Leo hii injili inahubiriwa kwa njia nyingi, imewafikia mataifa yote, imewafikia watu wa kabila zote kwa njia nyingi na kwa urahisi zaidi kuliko pale ilivyokuwa awali. Hata wewe mwenyewe unaweza kugundua mikutano mikubwa ya injili imepungua. Sasa hivi watu wanasikiliza habari kwenye simu za mikononi. Injili inahubiriwa kila siku. Ukitaka habari ya nani anahubiri utaipata kwenye simu za mkononi. Mpaka hii hali iliyoko sasa hivi tunaona sasa tumefika kwenye dalili nzuri ya kwamba tuna uhakika habari njema za Kristo hakuna ambaye hajasikia. Sema amen, amen. Sasa unabii anaosema Yesu ninaouona unatimia tukiwa hapa. Baadhi yetu tumeshazaliwa, Yerusalemu imerudi mikononi mwa Israeli. Na kama imerudi mikononi mwa Israeli, ni kitu gani kilichobaki cha mwisho kitakachopelekea Waisraeli kukifanya ambacho kitakwenda kukusudiwa ili kitimize kanisa linyakuliwe kabla ya tukio hilo? Tukio lilobaki la Waisraeli ambalo linasubiriwa na mimi nalingoja kwa hamu ni kujengwa kwa hekalu. Haleluya! Hakuna kingine kilichobaki, ni kujengwa kwa hekalu. Kwa nini kujengwa kwa hekalu? Kwa sababu sikukuu saba za Waisraeli ambazo lazima zitimizwe na Yesu, Yesu hajazitimiza tatu, ametimiza nne, hajatimiza tatu. Na Yesu lazima atimize zote saba. Sema amen, amen. Sikukuu nne alizotimiza ni sikukuu inaitwa ya Pasaka, sikukuu ya mkate usio na chachu, sikukuu ya mzaliwa wa kwanza na sikukuu ya majuma saba. Hizi sikukuu zimeshatimizwa na Yesu nne.
Na hizi nne ukiziangalia ni kipindi cha Pasaka, mkate usio na chachu, mzaliwa wa kwanza, na sikukuu ile ya nne ambayo ni ya majuma saba inaitwa sikukuu ya Pentecost. Amen.
Amen.
Sikukuu tatu zilizobaki zinaitwa sikukuu ya matarumbeta, zinaitwa sikukuu ya malipizo na sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda ndio sikukuu ya Yesu kuingia hekaluni Yerusalemu. Sasa hizi tatu zilizobaki ni sikukuu za aina gani? Kwa dakika mbili nikueleweshe, alafu tumalize hii ibada. Sema amen, amen. Haleluya. Amekuwa Pasaka, alikufa tarehe 14 ya mwezi wa Nisan. Tarehe hiyo ni tarehe ya walio Israeli walichinja Misri Pasaka wakatoka Misri. Waisraeli walichinja Pasaka wakatoka Misri. Hiyo tarehe wakaambiwa muweke kumbukumbu, mfanye kila mwaka tarehe hii kuchinja Pasaka. Na watoto wenu wakiwauliza kwa nini mnachinja Pasaka, waambie baba zetu walichinja Misri wakatoka katika nchi ya utumwa. Na sikukuu hiyo hiyo tarehe 14 ni sikukuu ya kuwa na mkate usio na chachu. Waliambiwa mtakula siku 7 mkate usio na chachu. Naomba punguza sauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile sikukuu ya pili Yesu akafanyika mkate usio na chachu. Alikufa tarehe 14, na tarehe 14 hiyo hiyo ambayo ni sikukuu ya mkate usio na chachu, Yesu akaumega mkate akaambia huu ni mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Akafanyika mkate usio na chachu, manake usio na dhambi. Sema amina, amina. Sikukuu ya tatu ni Israeli wamevuka bahari ya Shamu. Walipotoka baharini tu jeshi la Wamisri limegaragazwa, wakaitwa na Mungu, ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza wa mataifa yote. Israeli akawa mzaliwa wa kwanza. Ile siku ya tatu kuvuka bahari, Mungu akawaita wao ni wazaliwa wa kwanza wa mataifa yote. Na siku ya Pasaka Yesu akafa. Siku ya Pasaka Yesu akawa mkate. Siku ile amekufa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akaitwa na maandiko matakatifu, yeye ni mzaliwa wa kwanza walio hai na waliokufa. Akatimiza sikukuu ya tatu. Yeye ndo mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa. Sikukuu ya nne, Israeli baada ya kuvuka bahari, Musa akaitwa katika mlima wa Sinai, akapewa zile amri. Siku anashuka katika ule mlima, alishuka na zile mbao za maneno ambayo Mungu amempa ya amri 10. Alipofika chini, niliwaambia juzi, aliua watu 3,000 baada ya kukuta wanaabudu ndama ya dhahabu. Musa akaamuru Walawi awaue wale watu walioamua kutokwenda pamoja na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo watu 3,000 waliuawa siku ile. Na hiyo siku ni siku inaitwa sikukuu ya majuma saba, maana yake sabato saba, maana yake sikukuu ya siku 50. Haleluya. Siku ya 50 kwa lugha ya Kiyunani inaitwa Pentekoste. Haleluya. Kwa kilugha ya Kiyahudi inaitwa Shavuot. Kwa hiyo ni siku ya majuma saba. 7 weeks, 7 weeks. Haleluya. Amen. Siku hiyo Musa akawaua watu 3,000, na siku ilipotimia Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka, badala ya kuandika sheria kwenye mawe, akaandika mioyoni mwa watu. Watu 3,000 wakahubiriwa, wakaokoka siku hiyo. Unabii huo nao ukatimia. Bado baada ya hapo sikukuu tatu tunazisubiri. Sikukuu inayofuata, Israeli baada ya kupewa sheria walitembea jangwani miaka 40. Siku wanaingia Kanaani hivi kwa mkono wa Joshua wakaingizwa kuirithi ile nchi ya ahadi. Siku ile Mungu akaambia, leo mmeingia ndani ya nchi hii, itakuwa ni sikukuu ya ukumbusho wa vizazi vyenu vyote, kwamba baba zenu walitembea jangwani, lakini ninyi mmeingia katika nchi hii, mtafanya ukumbusho kila hii tarehe. Na ikaitwa sikukuu ya Rosh Hashanah. Itaitwa mwaka mpya kwenu, ni mwaka wa kupiga tarumbeta. Tarehe hiyo ilipofika, wanaambiwa wapige baragumu, kila Mwisraeli popote alipo. Ni sikukuu ambayo Yesu ndo tunaisubiri ya kupigwa tarumbeta. Siku hiyo wafu watafufuka. Ndio sikukuu tunayesubiri iende kutimia kuanzia sasa.
Na mimi ninavyoangalia majira ya kwenda kuingia, Joshua anasema siku hiyo wana wale Walawi, wale makuhani watabeba lile sanduku la agano la Bwana wa majeshi. Maana yake wahubiri watabeba sasa lile agano la Kristo, watatembea pamoja na mataifa na taifa la Israeli kukabili ile nchi ya ahadi, nao watakapokuwa wakilibeba Jordan itafunguka. Na mimi nimeiona kabisa hiyo dalili kwamba sasa hivi injili inavyohubiriwa ni lile sanduku la agano tayari tumeshalibeba mabegani, kwamba Yesu anarudi na tunaenda kumaliza kwa kuvuka Jordan. Na mimi naona mlango wa kuingia mbinguni umekaribia, na ni sikukuu inaitwa Rosh Hashanah, au sikukuu kwa Kiswahili inaitwa ya matarumbeta, sikukuu ya kupigwa baragumu. Sikukuu nne amemaliza, sikukuu tatu bado, na hizi za tatu, ya kwanza anayekwenda kuifanya ndio sikukuu ya kuingia Kanaani, na mimi naona hiyo ndio sikukuu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Baada ya kunyakuliwa kanisa, kanisa litachukua dakika chache, halitachukua siku nyingi pale juu. Litakapokuwa limeingia, linatakiwa litimize sikukuu ya sita ambayo Waisraeli walipoingia Kanaani, Joshua akawaambia, msikae ndani ya nyumba zenu mrithi wenu, bali muondoke katika hiyo ardhi, mrudi katika zile nchi mlizokwenda. Nilisema juzi kuhusu kile kofia kile. Amen, amen. Na leo nimekivaa kwa makusudi ili niongee kuhusu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makusudi kabisa, ile sikukuu ya sita Waisraeli wanapokwenda kuingia kuitimiza, wanaenda kuitimiza sasa na Yesu mwenyewe. Yesu akiwa anaitwa Yoshua. Yesu anaitwa Yoshua kwa lugha ya Kiyahudi. Na Yoshua wa Agano la Kale ambaye ndio aliingiza Israeli Kanaani, ambalo ndio kanisa linaingizwa Kanaani, kanisa linaingizwa mbinguni, Israeli waliingizwa Kanaani. Kutimizwa kwa Israeli kuingia Kanaani ni unabii wa Israeli wa kanisa kuingia mbinguni, kanisa kunyakuliwa. Sema amen, amen. Wakati kanisa limenyakuliwa, Yesu atarudi tena, kwa sababu Mungu alimwambia Joshua awaambie wanaume wote wa Israeli warudi kwenye ile nchi walizotoka, wakawaangamize mataifa yale waliowanyima maji, waliokataa kuwauzia chakula, wawaangamize kabisa wale waliowatesa njiani, wale walitaka kuwaumiza na kuwaua wazee na watoto. Kwa hiyo kama kanisa leo tunaambiwa msifanye kisasi, msipigane na mtu. Mtu akikupiga shavu hili mpe na hili, kwa sababu kisasi ni cha Bwana. Kisasi kitatokea wapi? Inakuja kufikia siku. Haleluya. Sasa hivi tumeambiwa tusipigane vita na mtu. Sema amen, amina. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Mungu ametuachia hiyo. Msifanye vita. Nyie songeni mbele, mwende nchi ile ahadi. Sasa vita vitakapotokea ndio vita vitakavyoitwa vita vya Harmagedoni, vita vya mlima Megido, au vita vya mwisho wa dunia, vita ambavyo vitasababishwa na Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu? Kwa sababu Waarabu wanapatana na nchi nyingi za dunia kwa njia ya mafuta. Yule mwanamke kahaba, yule kahaba mkuu ambaye amewalevya taifa na wafalme kwa mvinyo wa ufisadi wake, atakavyoendelea kutoa mafuta ya petroli, watu wengi watamkumbatia kwa ajili ya ule utajiri ili wamkatae Israel. Kwa hiyo mataifa ya dunia watakwenda kumchukia Israel na kufanya vita naye. Lakini watafanya vita naye kwa sababu gani? Itabidi waingie Israeli kubomoa msikiti ulioko Yerusalemu, pale mahali patakatifu pa Mungu wa Israeli palipokuwa pamejengwa hekalu zamani na Sulemani. Lile eneo limechukuliwa leo ndio lina msikiti pale, ili litimie neno la nabii Daniel alilolisema, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Lile chukizo sio kitu kingine, ni pale patakatifu alipoandika Daniel, alipoandika Mtume Paulo katika Wathesalonike, akasema siku hiyo yule asi atakapoingia mahali patakatifu na kujifanya kana kwamba yeye ni sawa na Mungu na kuabudiwa pale patakatifu, yule asi yule ambaye ni shetani atatamani kuingia Yerusalemu na yaabudiwe. Mpaka sasa watu hawajajua yule mpinga Kristo yupo duniani na saa hii yuko Yerusalemu na anaabudiwa pale Yerusalemu patakatifu. Na Wakristo wanasema mpinga Kristo bado. Nashindwa kuelewa, mnamtafuta wapi? Hekalu lake amelijenga pale patakatifu pa patakatifu, na lile jiwe ambalo lilikuwa linawekwa sanduku la agano, sanduku la agano la Mungu wa Israeli, pale kwenye kile chumba kinaitwa patakatifu pa patakatifu, ndio liko ndani kabisa ya msikiti, katikati mle ndani. Na kila leo unasikia Allahu Akbar pale katikati pa Yerusalemu patakatifu.
Na yule Asi anaabudiwa pale kana kwamba ni sawa na Mungu Jehova, which is not. Ala sio Mungu wa Waibrania. Hello. Sasa Waibrania, Wayahudi watanyanyuka, watasema hatumtaki Mungu mgeni katikati ya patakatifu petu, tubomoe ile eneo. Na Waisraeli hata kwenye kampeni ya juzi ya Benjamin Netanyahu alikuwa anasema, ndugu zangu, Yerusalemu waliobaki ukanda wa magharibi ambao si Wayahudi Arabu, nitawaswaga na wako milioni 4, nitawaondoa, nitawateremsha bondeni huko Sinai, waende upande wa magharibi huko, wasibaki hapa, maana Masia yuko karibu. Na hili jengo hili akalitangazia, sintamaliza muda wangu mkinichagua nitalibomoa. Na unaambiwa watu wakampa kura, japo alikuwa anapambana na mpinzani wake, lakini nakwambia hali sio hali, mambo yanabadilika. Wakristo wamelala, Wakristo wajui. Mimi natamani ningeweza kuhubiri Injili kuliko niliyowahi kuhubiri nikiwa na miaka 25. Nataka nihubiri zaidi. Kwa nini? Sioni majira mengine. Natamani siku nitakaponyakuliwa nikutane na Petro, nikiambiwa wewe nawe njoo hapa, umefanya kazi. Sitaki niingie mbinguni kama bahati yangu. Nataka nivalishwe taji, nipate hata kondoo mmoja, wawili, watatu kutoka huko katika nchi ya Tanzania watakaosema tuliingia kwenye injili iliyosikika wakati fulani anahubiri. Nipate na mimi sehemu nikaambiwa pumzika, umefanya kazi kubwa. Sio nimwangalie Petro kule mbali na kina Yakobo waliokatwa vichwa, wakati mimi hata jela sijaingia. Nataka nione injili nahubiri. Nina njaa na kiu ya injili. Ninachoka kuangalia watu hawaijui habari ya Yesu. Ninachoka kuona watu wanahubiriwa mambo mengine. Ninachoka kuona watu wanakosa kile kilichomleta Kristo kuwaokoa. Cha bure kabisa wanakikosa, wanapelekwa kwenye imani zingine potofu. Wapendwa, nawatakia kila la neema ya Kristo. Usikosekane katika unyakuo. Usikose unyakuo. Kosa vitu vyote, lakini unyakuo lazima upate. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Sema pamoja na mimi, ni lazima nitanyakuliwa. Sikukuu inayofuata ni matarumbeta, nimewaambia. Inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu ya kupiga matarumbeta. Ndio tunaiona iko karibu. Na kitu gani kitacholeta karibu? Kabla Israeli hawajabomoa msikiti, kabla Israeli hawajainua hasira za dunia ili vita viingie, dhiki kuu ianze kazi, kanisa linaenda kunyakuliwa. Kabla ya msikiti kuanguka, kanisa linanyakuliwa. Maana pale wanapoliangusha hawawezi kulipiga bomu, lazima wataliondoa kwa kemiko maalum, ili lile jiwe la patakatifu, lile jiwe la sehemu ya patakatifu lilikuwa linaekea sanduku la agano lisije likaharibiwa. Ni jiwe jeupe la aina mabo, linaitwa Rosh Pana kwa lugha ya Kiyahudi, liko pale. Na Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, akimaanisha ule mwamba pale ndani, na milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu akarudi nje, akaliondoa lile hekalu kwanza, akaingia ndani ya Wakristo ili aanze kuhubiri injili dunia nzima. Watu wasitafute tu kwenda kuangalia Yerusalemu, maana hili hekalu la Yerusalemu litabomolewa, ambalo ndio lilikuwa tumaini la Wayahudi wote. Sasa tumaini la Wayahudi wote, Yesu akayasema, na atakapokuja huyo Roho atakaa ndani yenu na miili yenu itakuwa hekalu la Mungu. Sasa hii Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na humu ndani ndiko kuna ile jiwe ambalo ni Rosh Pana, ambaye ni Yesu mwenyewe. Sema amen, amen. Ambaye tumejengwa juu yake na milango ya kuzimu haiwezi kutushinda. Sasa sisi sasa hii hapa tukae katika mkao kama kanisa la kunyakuliwa. Lile kanisa la mwanzo lilianza la mitume, sasa hii tukae kwenye mkao wa kanisa la kunyakuliwa. Mimi niko tayari, sijui wewe. Safari ilianza zamani, miaka 2000 iliyopita, dhiraa 2000 kabla ya kuingia Kanaani. Ndio Joshua anawaambia Walawi, dhiraa 2000, miaka 2000. Huku mbele sijui miaka mingapi imebaki, sijui miaka mingapi imebaki, lakini naona dalili zimefika. Ninahubiri Injili. Kanisa la nyumba ya Abraham pale Yerusalemu linafanya kazi kuliko kawaida, dunia nzima hatulali.
Wako dunia nzima, tunaihubiri Injili kila mahali. Ninatumika na kanisa inaitwa Nyumba ya Abraham, makao makuu yake Yerusalemu. Popote tunapopata nafasi ya kuhubiri, tunahubiri kwa nguvu zote. Na mimi nataka Mungu akusaidie. Hakikisha wewe haupotezi muda. Ukimwona jirani yako mwambie anakaribia kurudi Yesu. Usinyamaze, maana dalili iko karibu. Utakuja kuulizwa kwa nini ukusema. Na nimewafungua macho leo. Kesho nitaongea makubwa zaidi, na vita vitakapoanza ni dalili ipi itakayotupelekea kuanza vita vya mwisho. Nina maandiko ya kutosha, na vita vitakuwa namna gani, na Yesu atavimalizaje hivyo vita.